Tumeambiwa kaka yetu kizazi hana, iweje leo na hepu hepu sasa mmeambiwa kaka, wameambiwa watu kaka yao hana kizazi, halafu akaja akatoka zeru zeru. Mama balaa, maalbino wanofanywa chambo siku hizi ili watu wapate mapesa. Watu wana wazimu we. Sasa imebidi sasa watu wa namna ile watoe ujumbe ndani ya TV. Watakubali wapi? Watu washapagawa bwana. Mimi albino usiniue, atakusikia nani? Mie ni Mtanzania albino, tafadhali usiniue. Watu wamekosa dini, ndio maana haya yote yanatokea. Ukisema maneno hayo yanaingia huku yanatoka huku. Mi albino usiniue, sijui nani na nini. Hizi tuhuma zote na mauaji na ufisadi kwenye ardhi, kwa sababu watu hawamjui Mola wao. Watu wakiwa hawamjui Mola wao, tena watavamia maasi na maasi. Siku zote tunawaambia tuachieni jamani tufanye dawa, tuachieni jamani tufanye dawa. Tukifanya dawa umma utakubali, maasi yatakimbia. Leo tuko tu kwenye teknolojia sijui dude gani jamani, katika ulimwengu dawa dawa, watu wakifanyiwa dawa moja kwa moja watu watamuitikia Allah. Lakini leo kazi ya dawa imeonekana kwamba kazi hii ni kazi ambayo imeishiwa na nguvu, haina thamani, watendaji wake ni madhaifu, hawapewi vyeo na vya dunia. Akisimama mtu wa kutoa dawa hasemi kwamba mimi na degree katika university fulani. Kwa hivyo watu hakusema hivyo, huyu atatoa aya tu, hana degree huyo bwana. Kumbe aya moja yashinda degree zozote zile utakazopewa university ya aina yoyote. Na akatafute mtu katika maneno ambayo aliyosomeshwa kwenye university anayoikubali yeye, halafu maneno hayo yakawa hayana shaka. Lakini ukisoma aya moja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amethibitisha na amesema dhalika alkitabu la raiba fi, kwa hakika tumekupeni hicho ndio kitabu hakina shaka. Kwa hiyo hakuna aya ambayo yenye mashaka. Itakuwa msemaji hizo aya atakuwa na mashaka au amechukua aya haimo kwenye kitabu. Eza mtu akatafuta maneno ya Kiarabu tu akaweka weka, ukakwambia aya, na ukiwa huna mazingatio ya kitabu kaona aya kweli, akaitumia kwa manufaa yake, na watu akawa ndio.